Tiririring, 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 tirirara. Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, ihuishe alyatimu izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa niko sehemu ya Kaloleni katika madrasa ambayo kwamba ina historia kubwa ndani ya Kaloleni inayojulikana kama Madrasatu Maryam. Walillahi alhamdu, walisimama wapenda kheri kwenye kulijenga jengo kama hili. Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri na Mwenyezi Mungu awabariki na Mwenyezi Mungu aikie katika mizani hasanati zao, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Vile vile walisimama watoto na wajukuu na vitukuu na kikundi cha Vision of Jannah na vile vile kikundi cha Sadaqatun Jaria pamoja na supporters wao wameweza kufanya jambo la kheri mnaloliona hapa mbele. Jambo lenyewe ni gani? Wameweza kusimamisha mradi wa madrasa kama hii, kwa sababu madrasa imelenga jina la mama ambaye kwamba ndiye aliowazaa watoto na wajukuu na vitukuu, anayejulikana kama Maryam. Mwenyezi Mungu amhifadhi mama huyu, Mwenyezi Mungu huku alipo amtengezee mambo yake, na siku ya hisabu Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi mambo yake kwa kule watoto wake na vijukuu vyake na vitukuu vyake kusimama kufanya jambo la kheri kama hili pamoja na marafiki zao na Sadaqatun Jaria na masapota zao, wameweza kushirikiana kufanisha na kuweza kuiendesha madrasa kama hii. Sina mingi ya kusema hapa, namkaribisha mzee wetu ambaye kwamba ndiye msimamizi na chairman wa sehemu ya huku atupe neno la shukurani. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunashukuru, tunashukuru sana, tunamshukuru Allah kwa kutupa uwezo, kutuwezesha na kutupa nia ya sisi kuufuata Uislamu. Sisi wazee ambao tulikuwa hatujui Uislamu, tumetafuta njia ya kujua tupate Uislamu, na njia tukiipata alhamdulillah, twashukuru. Saa hizi tumeelimika vizuri sana sisi wazee, na kwa wakati huu tulikuwa wachache, lakini kwa wakati huu tuko wengi, twashukuru sana. Wakati tulipoanza hii darasa sisi wazee tulianza chini ya mti, tukaendelea nayo chini ya mti, kisha akaja ndugu yetu Sheikh Obo akaja akasema, saa hii nyinyi ikiwa mnaendelea hapa, mvua ikinyesha mtasoma wapi? Tukamwambia hatuna kwa kusoma. Akasema basi nitatafuta nione tutapata wapi ili kusudi tupate msaada wa kujengewa madarasa. Na kweli Sheikh Obo alifanya bidii mpaka sisi tukaweza kupata madarasa, ndio jumba hili mnaloliona tuko mbele yake hapa. Tumeshukuru sana, tumepata sinia za kuweza kukodisha ili angalau ziweze kusaidia hii madarasa. Tumepata viti vya kukodisha kuweza kusaidia hii madarasa. Tumepata sufuria za kukodisha kuweza kusaidia hii madarasa na vikombe tumepata, alhamdulillah, tunashukuru.
Kwa hakika hii ni furaha kubwa kwa hatua hii ambayo tumefikia kwa sasa. Kwa wale ambao wanaitambua Madrasatul Maryam ikiwa asili yake ni chini ya mti na hapa tulipofika, kwa hakika na bila shaka kunao walioumia Kunao waliopoteza nafasi zao, lengo ni kuweza kuboresha sehemu kama hii. Kwa hakika ziko chaneli nyingi ambazo hufikisha misaada mashinani, lakini naweza nikasema kwa kauli pana kwamba The Al-Yatim Project Group ndio channel number 1 ambayo kwamba inawafikia wahusika mashinani kama ipasavyo. Kwa hivyo naweza nikasema ya kwamba wahisani Al-Yatim Project hii the best channel, the right channel kuwafikia wahusika mashinani kupitia Sheikh wetu Sheikh Muhammad Abdi Obo. Mashekhe wako wengi kama tunavyojua, hawahesabiki, lakini juhudi zake tunaweza kusema ni zaidi ya mashekhe. Kwa hiyo tunasema Mwenyezi Mungu bidnihi inshallah ampe nguvu, ampe siha kuyafanya zaidi ya haya inshallah, na kuipanua Al-Yatim Project Group inshallah iwe juu juu zaidi inshallah bidnillahi taala. Sisi hatuna cha kuwalipa zaidi, ila tunaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule ambaye kwamba ametoa chake, Mwenyezi Mungu amzidishie mara 10. Na ambaye ametoa chake sadaqatul jariya, Mwenyezi Mungu amuondolee balaa, matatizo, mitihani katika maisha yake pamoja na familia yake.
Mimi sina cha kusema isipokuwa ni kutoa shukrani kwa wenye waliojitolea kuleta hivi vyombo. Tunashukuru, hatuna la kusema, kwa maana tulikuwako tulikuwa tunajiuliza tutapata hivi vitu lini, tutafanya nini mpaka tupate. Lakini alhamdulillah kwa kila aliyejitolea, aletoa shilingi yake, aletoa peni lake, tunashukuru, tunasema alhamdulillah, hatuna cha kumlipa. Tumeambiwa hata kama ni uzani mdogo ule wa mdudu chungu, Mungu utakwenda kuuona Mwenyezi Mungu atakapokukulipa. Sisi hatuna la kusema, ni kutoa tu kushukrani na kumshukuru Sheikh wetu Obo. Tulipoanzia kule Mwembeni mpaka tumefika hapa darasani, tunashukuru sana tena, tunashukuru tena, tunashukuru. Yani hatuna cha kumlipa isipokuwa tu ni kumrejeshea shukrani.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ighfiril mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka samiun qaribun mujibu da'awat. Allahumma hadina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita wa barik lana khairan fima a'taita wa qina sharra ma qadaita. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma rabban nas adhhibil bas ishfina anta shafi ishfina anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa taubatana wa du'ana birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam.
Moyo wao wa huruma awahifadhi manani.